Bwana Yesu asifiwe sana. Leo napenda zungumza somo lisema ya kwamba badiliko halisi au badiliko la kweli hutokana na ibada halisi au ibada za kweli. Nazungumza somo hili nikiwa nasikitika sana kwa kanisa la sasa na watu wa sasa wanaojiita wameokoka, wanavyoenenda maisha yao, mfumo wa maisha ni tofauti kabisa na sura ya Kristo aliyeleta duniani. Na hasa imetokana na wachungaji wanaojali mishahara, hasa imetokana na manabii na mitume na wainjilisti wanaojali mafumbo matumbo yao, wanaojali mafungo ya kumi, wanaojali sadaka bila kujali mateso na mahangaiko ya wanadamu, bila kujali mateso na mahangaiko ya wanadamu. Wanadamu wanahangaika katika dhambi, wanadamu wanahangaika katika vifungo, wanadamu wanahangaika katika magonjwa, bila kujali yote hayo, wanachojali wenyewe ni mishahara na mafungo ya kumi tu, na kujali tu matumbo yao na kuwasomesha watoto wao katika shule za kifahari. Lakini uko watu wa Mungu wakihangaika, wakitabika, jinsi gani wapate mchungaji mwema ambaye atatoa uhai wao kwa ajili ya kondoo wao. Wachungaji wa sasa, manabii wa sasa, ghadhabu ya Mungu inakuja juu yenu, ghadhabu ya Mungu inakuja juu yenu, bila kujali watu wanavaa vinguo vya nusu uchi, bila kujali watu wanavaa visuruali vya viatu makanisani, bila kujali watu wanajilemba nusu ya mashetani makanisani, bila kujali watu wananyoa minyoo ya ovyo ovyo makanisani. Lakini nazungumza maneno haya nikiwa imejaa ghadhabu ya Mungu na kusema kwamba hayo yote mtalipwa, hayo yote mtalipwa, ya kwamba watu hao mliopewa roho zao, yako mzichunge, yako mzilinde, yako mzihifadhi, mzielekeze njia ya haki na kweli, lakini mnawacha katika hali ya uozo wa dhambi, mnaacha katika hali ya uozo wa uharibifu. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu anazungumza kwamba nimewachia kielelezo, mfuate nyayo zangu. Lakini mtume wa Mungu Paulo anasema kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Lakini mtume wa Mungu, mtumishi nabii Elisha, Eliya anasema kwamba Elisha, ukiniona ninavyoendelea kwako, roho yangu itakuwa juu yako, lakini usiponiona roho yangu itakuwa juu yako kamwe. Nazungumza maneno haya, wachungaji wa leo, manabii wa leo ni watu wanaojali mafungo ya kumi. Jinsi ulivyo mshirika ndivyo sura ya mchungaji wako. Ukijiona vaa nguo nusu uchi, ndivyo jinsi alivyo mchungaji wako. Ukiona njoa denge, ndivyo alivyo jinsi mchungaji wako. Hauwezi.